Tunaanza taarifa zetu na habari ya tanzia kutoka kaunti ya Kilifi ambapo hali ya huzuni inaendelea kukumba familia moja katika eneo la Kikambala, kaunti ya Kilifi baada ya maafisa polisi kumpiga risasi kijana mwenye umri wa miaka 29 na kumuua papo hapo wakati wakiandamana kuhusu mzozo wa ardhi. Kulingana na wananchi hao, maafisa polisi walifika katika eneo hilo na kuanza kuwafyatulia risasi wakazi hao, jambo ambalo limepelekea mauti ya kijana huyo huku wengine wawili wakipata majeraha ya risasi.
Kakake mwenda zake Wisdom Charo ameeleza kuwa wamekuwa wakiishi katika ardhi hiyo tangu enzi za mababu zao na kusema kwamba Mwalimu Hamis amekuwa akiwatatiza na kudai kuwa ardhi hiyo ya ekari 9 ni yake. Wisdom ameongeza kuwa maafisa wa polisi wamempiga risasi kakake kwa jina Michael Charo licha ya yeye kujisalimisha wakati alipoona maafisa hao wa polisi wakiendelea kupiga risasi kiholela. Charo hata hivyo amesema jirani yao Hamis amekuwa akitumia fedha kuwahangaisha kwa kutumia maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Kijipwa na Kilifi.
Oh, tulipoingia na kuanza kujenga nyumba zetu, Bwana OCS na watu wake, Bwana DCIO na watu wake wakaingia. Walipoingia hawakutaka kutuuliza ni kitu gani kinaendelea. Wakatufuata kutushot, wakanishtua brother yangu nikimwona kwa macho. Mwingine akakatwa panga na mwingine akapigwa risasi ya mguu.
Naye Wanje Karisa amesema wameishi katika ardhi hiyo kwa miaka mingi na akashangazwa na hatua ya maafisa wa polisi ya kutumia nguvu katika kuwafurusha. Wanje amewataka viongozi katika kaunti ya Kilifi kuingilia kati ili kuhakikisha kuwa haki inapatikana kufuatia kifo cha mwanafamilia wao.
Saa 8 usiku wakaja na polisi 98 wakatufungia ndani Kijipwa wiki 2. Tukitoka nyumba wamechoma moto, wamechoma nyumba moto na watoa vitu vingine nje na kina mama na watoto wako nje.
Naye Mwalimu Hamis ameeleza kuwa ardhi hiyo ni yake na yuko na stakabadhi zote. Hamis ameongeza kuwa yeye ni mkaazi halisi wa eneo hilo kinyume na inavyodaiwa kuwa ni raia wa Tanzania.
Na karatasi zote niko nazo za kuthibitisha nimefanya kazi kwa serikali kuanzia 1978 mpaka 1990. Barua ya kustaafu niko nayo, sijatoroka. Na hilo living certificate ya Barani Primary niko nayo, living certificate ya Chuda niko nayo, na barua ya kuandikwa kazi kwa serikali niko nayo. Sasa ni wakati gani niliishi Tanzania na ni wakati gani nilisoma hapa?
Sofia Mwakio, Pwani TV.